Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Nipo hapa, tunaendelea na mada zetu, tunaendelea na vipindi vyetu, tunaendelea na elimu yetu ya kuweza kuelimishana na kuweza kupeana tiba mbalimbali. Hii ni TV, tunapeana tiba mbalimbali ili uweze ukajitibia sehemu yoyote pale ulipo na uweze ukajifanyia jambo ambalo labda mimi ningeweza kukufanyia, lakini kwa sababu niko mbali unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, msichoke, muendelee kusubscribe hii channel ili ikawapa manufaa zaidi na zaidi, kwa sababu kuna elimu mbalimbali. Kwa hiyo hizi elimu zisiwapite, hizi elimu ziwe ni elimu ambazo kila siku inapofikia inakuacha na kitu fulani, inakusaidia kwa jambo fulani, inakufungua kwa kitu fulani, kwa sababu kuna watu anaweza kuwa anaishi lakini anaishi tu, lakini kuna jambo dogo tu ambalo linamfanya asitoke sehemu moja akaenda sehemu nyingine. Lakini unapokuwa unamsikiliza Dr. Chikalamoto unaweza kusema kumbe jamani, hapa nakosea, hapa napatia, hapa au hili jambo sikwenda vizuri, ili nimekwenda vizuri. Sasa ni vizuri ukaweza ukaelewa, kwa sababu kuna mambo yanatutokea kila siku katika familia zetu, katika miji yetu, katika maisha yetu. Tunashindwa kuelewa haya mambo ni kwa nini yametokea, lakini hakuna jambo linalotokea pasina kuwa na sababu kwa nini limetokea. Kila jambo lina sababu yake. Kwa hiyo inatakiwa ujue lile jambo linapotokea ni sababu hii ndio imesababisha hili jambo litokee. Kwa hiyo ndugu zanguni, muwe makini sana mnapokutana na changamoto za aina mbalimbali, mjue kwamba hizi changamoto zimesababishwa na kitu fulani, na ili uzijue hizo changamoto zimesababishwa na kitu fulani, ni lazima ukae ukamsikiliza Dr. Chikalamoto, utapata vitu vingi na elimu nyingi sana ziko katika chaneli yangu ya YouTube. Kwa hiyo ukiwa ni mwepesi wa kusikiliza, ukiwa ni mwepesi wa kutenga muda utakapokuwa umerudi nyumbani ukazifuatilia, zitakupa matumaini na zitakupa matumaini mapya, na utakuwa ni mtu ambaye utakapokutana na changamoto unakuwa umeimarika kuweza kukabiliana na hizo changamoto ambazo utakazo kukutana nazo. Siku ya leo ningependa niwaleteni elimu ndogo tu ambayo labda kuna watu wengine wanaweza kuwa wanaijua, wengine hawawezi kuwa wanaijua. Labda elimu ya leo nitakayokuwa ninaitoa ni kuhusu mdudu. Kuna mdudu anaitwa jongoo. Kuna mdudu anaitwa jongoo. Huyu mdudu mara nyingi sana watu huwa wanakutana naye, iwe njiani, iwe mabarabarani, iwe kwenye majumba, sehemu mbalimbali. Na kuna jongoo aina mbalimbali. Kuna jongoo ambaye ni mweusi na kuna jongoo ambaye ni wa rangi ya brown au mwekundu tuseme, manake au mwekundu. Sasa utakapokutana na hapo, natakiwa ujue kwamba utakapokutana na jongoo wa namna hii ujue kwamba huyu ana ishara gani. Lakini si kila jongoo ana ishara, unatakiwa uielewe hilo, kwa sababu sio kila mtu akikutana na jongoo, kwa sababu Dr. Chikalamoto amesema huyu jongoo ana ishara hii, ukahisi hivyo. Kutokana, yani jongoo umekutana naye mazingira gani? Kuna vitu viwili unapaswa kuvielewa. Mara nyingi kwenye manyumba yetu huwa mara nyingi saa nyingine unafanya usafi, unakuta unakutana na jongoo, na mara nyingi jongoo anayekutana naye kwenye manyumba ni yule jongoo ambaye ni mweusi, yani ana weusi ambao kidogo kuna ana wekundu, lakini weusi ndio umetamalaki. Sasa ukitaka kukutana na jongoo wa namna ile, ujue kuna ishara fulani ambayo sio nzuri. Kwa sababu nataka niwaambie nini? Jongoo wanapenda sana kutumika na wachawi. Jongoo ni wadudu ambao wachawi wanapenda kuwatumia, yani kuwatumia ili kujibadilisha au kuja kuchukua siri zao, kuchukua siri. Unajua kuna mti ambao ukichonga ni fimbo ambao ukiweka ndani unaweza kama vile una rekodi unayopeleka siri sehemu fulani. Kwa hiyo unapomuona jongoo ndani kwenye nyumba yako, anaweza kuwa ni yani ujue kwamba nyumba yangu tayari ina mkingamo fulani, yani kuna nyumba yangu haiko safi. Yani kila ukikaa baada ya siku mbili au baada ya wiki unakuta jongoo nyumbani mwako. Kila ukiona hivi unakuta jongoo nyumbani kwako. Ujue kwamba nyumba yako inatembelewa na watu wabaya sana.
Nyumba yako inatembelewa na wachawi sana, nyumba yako haina kinga, nyumba yako imekuwa ni pango la wachawi. Kwa hiyo jitahidi hiyo nyumba kuisafisha ili isiwe inatembelewa na wachawi. Yaani inawezekana labda ni kituo, hata wachawi lazima wanaporudi kutoka kwenye mambo yao lazima wanapita hapo. Kwa hiyo pale wanajongoni wanaweka ili kupata siri. Jongoo yule wakija kumchukua, akija ni kama vile wameweka rekodi kuja kuelewa matukio yote yaliyokuwa yanafanyika. Kwa hiyo jongoo anapokuwa unakuta sana jongoo kwenye nyumba yako, ujue si nyumba yako sio nzuri, nyumba yako ni pango la wachawi, nyumba yako haina kinga, wachawi ndio wanatumia kwa ajili ya kupita kufanya mipango yao. Sasa mchawi anaweza kupita kwenye nyumba yako asikuzuru, lakini akakuachia mikosi, akakuachia nuksi, kwa sababu mchawi si mzuri. Mchawi sio mtu mzuri. Sasa unapo nyumba yako kama ikiwa ni njia ya wachawi, ni pango la wachawi, utakuta mambo yako yanayumba, utakuta jambo kila unalolifanya haliendi, kwa sababu utakuwa umekaribisha watu wabaya kuwa sehemu ya nyumba yako. Yaani watu wabaya ni watu ambao wanaichezea kwenye nyumba yako, kwa utakuwa unajiletea mikwamo wewe mwenyewe katika maisha yako. Kwa hiyo huyu mdudu jongoo nimewaeleza kwa uchache kwamba utakapomuona kila wakati, ukimuona ndani kwenye nyumba yako, unatakiwa tafuta namna kwamba uzuie hiyo njia isiwe ni njia ya watu wabaya. Yawezekana ni wachawi moja kwa moja wanakuja kukuharibia mambo yako, wanakuja kukutumikisha. Unaamka asubuhi unakuta mwili umechoka, umefanya kazi ngumu, umefanya nini. Lakini yawezekana vile vile ni njia tu, lakini njia ambayo wanapita wachawi, wanafika, maanake wachawi wakiwa wanapita sehemu yako, watafika watakuchezea, watafika watakufanyia wanavyofanya, hata kama hawakulogi, lakini wanakuachia kimvuli kibaya, wanakuachia harufu mbaya, wanakuachia nuru mbaya. Kwa hiyo hata malaika wanakuwa wanakaa mbali na wewe. Sijui unanielewa ndugu zanguni. Vile vile kuna jongoo ambaye ni brown, ambaye yule jongoo ukimuona ana asili ya ni kama, yani kwa lugha rahisi ni si labda naweza kuwa sijatumia vizuri, labda ni ya rangi, tuchukue labda ya rangi ya watu sio mweusi, ya rangi ya watu wa nje, au tuseme ni mzungu, au tuseme yani ukimwona mbona huyu kang'aa kama vile, yani hata kwenye miguu yake unaona ana brown fulani hivi. Huyo jongoo ukimuona, ama umekutana naye barabarani, ama ukimuona sehemu yoyote, wanao tabia ya kujibadilisha vile ni majini, na majini haswa wanaopenda kujibadilisha vile ni majini mahaba. Hata ukimuona yuko ndani kwako yule jongoo wa namna hiyo wa brown, ina maana ni jini mahaba kajizilisha kwako kwa njia ya jongoo. Ina maana majini mahaba wanapenda sana kujibadilisha kwa njia ya jogoo, kwa njia ya jongoo. Kwa hiyo utakapomuona jongoo wa namna hiyo, au umepishana naye njiani, ukishakutana naye basi ujue wewe umemuona yule ni jini mahaba ambaye yuko ndani yako wewe, lakini anajidhihirisha katika mdudu. Kwa hiyo labda sehemu unayokwenda wewe hapendi uende huko, labda sehemu ambako unaenda wewe kuna hatari unakoenda wewe, labda unaenda labda kuzini, yeye hapendi. Unaona, ukimuona kakatiza tu ujue huu ni jini mahaba. Nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa uchache. Mdudu aina ya jongoo, lakini nimeshawaeleza si kila jongoo ana ishara hizo. Kuna jongoo mtu ukimuona tu usione huyu jongoo ndio daktari aliniambia. Hapana, kuna wengine ni wadudu tu wa kawaida ambao hawatumiki, lakini nimewaeleza ni mdudu anayependa kutumika sana na majini na wachawi. Kwa hiyo na ukimuona katika mazingira haya anamaanisha hivi, lakini ukimuona kwenye mazingira ya shambani ya nini, yawezekana hata shambani ni wachawi wamekuja kukufungia, yawezekana kwenye biashara wamekufungia. Lakini ili tujue kwamba ni jongoo mbaya, ni lazima tuangalie. Kwa hiyo tusiwahukumu wale wadudu kwa kuwaona, lakini nimekuambia wao hivyo viumbe wachawi na majini wanapenda kujibadilisha kwa kutumia hao hivyo viumbe na majini wa mahaba na wachawi wanapenda sana kujibadilisha katika hivyo viumbe. Kwa hiyo utakapokuwa umeona, ili tujibitishe, labda useme daktari, nimeona hivi, tuangalie, je, huyo ni jongoo wa kawaida Au ni jongoo ambayo sio wa heri. Ndugu zanguni, siku ya leo niliamua niwape hiyo elimu ndogo, nafikiri mtakuwa mmenielewa. Kama kuna mtu ambaye atakuwa hajaelewa na ana swali la kuniuliza, wewe usisite, piga namba ya chini hiyo inayotembea hapo kwenye skrini, basi mimi nitakupa maelezo na utanielewa vizuri sana. Asante kwa kunisikiliza na karibu sana.